Kwanza. Sasa jamaa amesema kwamba tukutane hapa.
Ndio.
Nashangaa simuoni jamaa.
Namba yake ya simu una?
Ninayo.
Mpigie basi tujue kieleweke sasa hivi mapema hii.
Tumalize kazi.
Atuchanganye akili huyu.
Na hatutaki bila hela hapa. Lazima begi hilo tutoke nayo.
Halo.
Halo.
Ehe.
Uko wapi sasa? Njoo sasa hapa, nimeshafika mimi eneo la tukio.
Ndugu, sikia nikwambie. Unajua nini? Tangu mwanze kuingia kwenye msitu huu hapa na waona tu. Alafu na mlipo sasa hivi nawaona tu. Alafu sikia nikwambie. Ndugu, maelewano yetu hayakuwa hivyo. Nilikwambia uje peke yako, tuje tugawane hizi pesa. Alafu nashangaa unakuja na kikosi kizima. Nadhani unijui. Sasa sikia nakwambie. Yaani nyote mlioingia kwenye msitu huu hapa hamtoki salama. Ndio mtanijua mimi nani. Begi sitoi, afu nahakikisha na wao wote. Yaani wote na wafyekelea mbali. Umenielewa?
Kwa hiyo ndo umeamua kunijibu hivyo? Sawa, nimeshakubali kama vita na iwe vita, njoo haraka nikuone.
Kama noma na iwe noma. Shaongea kidume. Subiri na kuonyesha kazi sasa hivi.
Shit.
Amesemaje?
Jamaa amesema kwamba hatoi hela.
Amesemaje?
Aleti begi la hela hapa.
Na kingine
Amesema kwamba kama noma na iwe noma.
Kwa tutaliamsha mkuu.
Mimi ninavyoona hivyo. Kwani kilichotuleta humu nini?
naliamsho kweli.
Hela.
Pesa.
Kwa hiyo naomba mgawano. Jumanne kule Yusufu.
Ndio.
Dogo, nilikwambia umeingilia kesi ambayo sio ya kwako. Sasa sali sala zako za mwisho.
Nisamehe.
Kusamee nini?
Nisamehe.
Piga magoti.
Nisamehe.
Unaenda wapi? Sogea huku. Umeingilia kesi ambayo sio ya kwako.
Nisamehe bwana mkubwa.
Sasa natangulia mbele za haki.
Nisamehe tu. Nisamehe.
Tulia hapo hapo.
Samehe bwana.
I am alive today, Baba. It's by your grace. I woke up this morning. It's by your grace. Those people that died today, I am no better than them. Those people in the mortuary,